Hapa Western, si tuko na Waluhya wako hapa Uganda? Wako ama hawako? Si wa hawa Wakisu wako ni akina Didmus? Wakisu wa Uganda si ni Wabukusu? Sasa ndio tunauliza kama Didmus Barasa na gavana wetu Lusaka, mtoto wake akienda kupewa kitambulisho haambiwi akuje na nyanya yake, babu yake, shangazi yake, akuje na wazee 20 kutoka kwa kijiji yake. Kwa nini mtoto Msomali pia akienda kupewa kitambulisho aambiwe akuje na wazee 20 wa kijiji yake, akuje na mama yake, baba yake, nyanya yake, babu yake, mashangazi na nani, na ni Mkenya amezaliwa hapa Kenya? Ni haki kweli? So nimesikia wengine wakimkemea rais sababu wanataka kugawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila. Tuwaambie siasa za ukabila Kenya zimekoma. Ama nyinyi watu wa Hamisi mnataka tuendelee na ukabila? Wale ambao bado wako na fikra za siasa za ukabila wajue shida ikitokea Afrika sisi wote tunaihisi. Sasa leo marais wote wa East Africa na wale wa Southern Africa Development Corporation na wa East African Corporation jana wamekuwa mkutano pale Dar es Salaam sababu ya ile shida imetokea nchi yetu jirani pale Goma, DRC. Na ni sababu ya siasa za migawanyiko ya ukabila ndizo zinatuletea shida Afrika mzima. Kweli si kweli? Kwa hivyo mkiona viongozi ambao wakati rais anatuuliza tuungane sisi sote kama taifa moja, kama jamii moja ya Wakenya, kama East Africans, kama Waafrika, wengine nao wanatuambia tutengane kwa misingi ya ukabila. Hawataki rais atembee eneo la magharibi ya Kenya, wakiona rais Western Kenya wanaumaumwa. Tunawaambia rais ni rais wa Kenya na ataendelea kutembea hapa Vihiga na Western Kenya, wapende wasipe. Na najua uchungu wao ni kuwa wakati rais amekuwa hapa juzi akianzisha ile soko kubwa ya Luanda na mabarabara, hospitali hapa jirani Khwisero ambaye aliahidi mwezi wa 11 na ambaye imeshaanza kujengwa hapa Kakamega. Na hayo ndio mambo unaona yanawauma wengine wakiona kuwa maendeleo yanakuja Western Kenya, sababu hawataki kuona watu wa Western Kenya wakiendelea na wakistawi. Na ndio hao unasikia wakisikia ati rais ametembea Western amesema msanga lile, wanaumwa. Wengine wanaambia ati mjihadhari. Na unajua ukiambia watu ati rais alitembea huko kwetu Mount Kenya akasema Muriega, tukampigia kura, wewe unataka kumaanisha watu wa Mount Kenya hawana akili. Watu wa Mount Kenya walikuwa na akili ya kupima na kuona rais ako na plan ya maendeleo yao, na ndio wakampigia kura. Ukabila umetumiwa na wale viongozi akili ndogo ambao hawana mpango wowote wa maendeleo, wale viongozi ambao hawana sera zozote wanaweza kuuzia wananchi, wanawauzia ukabila. Hao ndio utaona wakitaka kutugawanyisha. Hawa ni Wasomali, hawa ni Wakisu, hawa ni Wamaragoli, hawa ni Wajaluo, hawa ni Wakikuyu. Hao ndio viongozi ambao wanapotosha Wakenya.
Na nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa ile amri alitoa akiwa Garissa Northeastern kwamba watu wapewe vitambulisho bila kuweka masharti mengi. Sisi pia kama watu ya Western Kenya, we are going to be beneficiaries of that directive, kwa sababu natoka Bungoma, natoka Busia na kule hata upande wa Siaya kuna watu wengi ambao walikuwa waweze kupata vitambulisho, na unaona hao wamepaniki kwa sababu wanajua Northeastern Ikipata vitambulisho, sisi pia Western tupate vitambulisho. I can assure you that Western Kenya tutakuwa namba moja katika census ile inakuja, and numbers count. Sisi watu ya Western, siasa ya Kenya ile ya 2027 itakuwa hapa Western. Kama hamjui, itakuwa hapa Western kwa sababu we have numbers na lazima tujipange. My appeal to you people, lazima tujipange, tuwe united, tuwe kitu kimoja. Hapo ndio tutakuwa na nafasi katika hii serikali ambayo inakuja. Na watu wanaongelea huku chini, kura ni nyinyi, kura iko hapa. Wale wanazungumza hawana kura, wale watu wanapiga kura ni hawa wananchi ambao wamekaa hapa. Na mimi niliwaambia inzi ni lazima akufe, lakini nategemea anakufa namna gani. Inzi ile refu inakufia kwa maziwa, inzi ile jinga inakufia kwa choo. Mimi siwezi kufia kwa choo, mimi nakufia kwa maziwa. This Western is going to be a game changer katika siasa ile ambayo inakuja. Kwa hivyo tujiandikishe. Mimi nina bahati kwa sababu nimetumwa na Mheshimiwa Rais na wao viongozi wote wameongea hapa, ma MCAs, ma speakers na MPs na wote tukiunite, Western is going to be the game changer come 2027. And that's I want to appeal to you. Sisi kama magavana tayari tumeshikana, tunatembea kwa pamoja, tunataka ma senators, wabunge na viongozi wengine wote wakuje tuungane. Kweli mimi mkifikiria tunaombea of course mheshimiwa, hata mimi nitakuwa Ethiopia kusindikiza baba aweze kupata hiyo kiti. Mimi ninaenda pia. Sisi tumefanya kazi na Mheshimiwa Ruto kwa ukaribu sana. Hata ukisoma gazeti ya leo Standard nimeandika story hapo. Ruto siasa haijaanza, wacha ianze ndio mtajua vile Ruto yuko, vile anapanga siasa. Hii saa hii ni kuonjo kionjo tu, watu wanaongea, watu wanaungana, wanaweza kuungana wote. Na wengine sasa, unajua mimi hata tunajuana vizuri sana. Tumekuwa na radio inaitwa Sulwe, tumekuwa na radio inaitwa Vuga, tumekuwa na radio za huku Western. Sijawahi kusikia wakiongea na watu ya Western kupitia kwa hiyo radio. Wamejua jana kwamba yuko Sulwe. Yesu Kristo alikuwa na wafuasi 12 peke yao na wakaeneza Injili, lakini nyinyi tuko zaidi ya watu 3,000 hapa. Injili ya Mheshimiwa Ruto itatushinda.
Sisi wote kama Wakenya tukiandamana, mimi nataka niwaombe maneno matatu. Jambo la kwanza, tuache mambo ya ukabila. Watu ya Hamisi mnasema ukabila ishindwe. Jambo la pili, tunataka kusema ya kwamba nyinyi watu ya Hamisi mnasema tutatembea na Wakenya wengine. Hivyo ndivyo ilivyo. Sisi wote tusimame na tumuombee Raila Odinga aweze kufaulu kwa hii kiti anatafuta ya ulimwengu ya dunia hii. Nyinyi watu ya Vihiga mtamwombea Raila Odinga aweze kufaulu. Tunaambiwa kuna watu wengine wana fast, yaani wanasema ati Raila Odinga hatapata hii kitu. Raila atapata, hatapata? Shetani ashindwe, hatashindwa? Atashindwa siku zote.